Mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba. Mkataba huo, mkataba huo wa amani. Oh, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Batuli usilie.
Kimemkuta nini tena?
Hata mwenyewe sielewi, kwa sababu nimemkuta kwenye maji ile amelala. Nilichokifanya tu ni kumvuta na kuweka pembeni basi. Kwani ana shida yoyote kiafya?
Ah, hapana. Hana tatizo lolote la kiafya. Mimi nahisi hii wiki sio bahati kwake, kwa sababu huyu ni rafiki yangu mkubwa sana, na juzi ametoka kupigwa sana huyu.
Kwa unapafahamu?
Ndiyo, napafahamu, ni rafiki yangu mkubwa sana, napafahamu kwao.
Hebu tumbebe tumpeleke nyumbani.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani.
Unanipigia simu kila mara, njoo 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 njoo, kuna shida gani?
Sasa nikwambia dharura
Na dharura gani?
ni hivi, nilikwenda kuongea na dada kule, na katika mazungumzo yetu dada anataka aondoke aende kwa mama akapumzike kidogo, yaani mama ametaka aondoke naye, sio kama unanielewa.
Nakuelewa.
Sasa shida sio yeye kuondoka, shida ni kwamba inabidi amwache Sajida kwanza, yaani niwe naye mimi pale nyumbani, na sababu ya kumwacha, unajua Sajida sasa hivi yupo katika kipindi cha mitihani na karibia yake, na kuondoka yeye kwenda kule kwa mama, yani atoke kule kwa bibi yake mpaka shule ni mbali.
Kwa hiyo kunipigia simu mkukumbuku, njoo njoo, mpaka mimi nataka nije kwako huko njiani. Jambo lenyewe ndio hilo tu. Si ungeniambia hata baadaye ningekuja jamani. Sina kuja mimi kwako baadaye ama?
Unajua shida nini? Mimi ni binadamu, na kama ningesahau maana yake ingekuwa kama sijakutendea vyema wewe kutokukwambia, sio unanielewa?
Sawa, haina shida.
Ndio maana nikasema nikwambie hapa ambako hili jambo naona ninafaa kukwambia. Kwa hiyo kama umelisikia umelipokea, kama unataka nikwambie baadaye basi sawa, nitakwambia baadaye. Basi sawa. Sasa tufanye hivi, mimi naona saa hizi tuende dukani, duka hapo nyuma hapo kuna baadhi ya vitu kaangalia angalia, kwa sababu sasa baadaye utakuja ili ujue baadaye unataka nini.
Sawa, twende.
Sawa sawa.
Haina shida. Unamjua?
Simfahamu.
Hebu kwa mwamshe.
Poa brother. Brother. Ndugu vipi?
Safi.
Mbona umejilaza hapa?
Hali yangu sio nzuri, sikia baridi sana.
Sasa unaonekana kama ni mgeni hivi. Ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi ni mgeni, lakini hapa nimepumzika mara moja tu.
Mamia, naomba nikae niongee naye kidogo.
Ongea naye. Mimi si nipo hapa nimesimama, haina shida.
Sasa Nilikuwa nataka nikuulize kitu. Umesema kuna mtu unakuja kumtafuta, na huyo mtu unafahamu alipo ama?
Na asilimia zote kwamba huyo mtu yupo katika mji huu.
Aha. Sasa una picha yake labda,
Picha yake mimi sina.
na anafahamika kwa jina gani?
Jina lake anaitwa Kibendu.
Kibendu. Hilo jina kwangu mimi ni geni kabisa, sijawahi kulisikia sehemu yoyote katika hili eneo letu. Sasa shida kubwa ni nini kwenye kumpata huyo mtu na au amefanya nini?
Pale kijijini kwetu kulitokea na msiba rafiki yake. Cha kushangaza, ilifika usiku, nilimshuhudia anatoroka na maiti.
Jamani, mimi nadhani ni jambo la kustaajabu sana. Haiwezekani maiti ikawa ndani mule alafu ikatoweka tu kwenye mazingira ambayo hayaeleweki.
Unajua ni jambo la kushangaza sana. Sasa sisi sote tulikuwa hapa. Alafu tunashangaa leo asubuhi marehemu hatumuoni ndani.
Kakaangu amempeleka wapi jamani?
Wewe vipi, mbona wasiwasi wasiwasi?
Kakaangu jamani.
Kuna chochote unachokijua?
Bora niseme tu ukweli. Mimi jana niliona maiti natorosha
Nani alotenda hivyo?
Kibendu.
Kakaangu amempeleka wapi jamani?
Kibendu tena?
Kibendu.
Ndio, alielekea njia hii hapa.
Ilikuwa saa ngapi?
Usiku mkubwa, usiku wa saa 8. Yeah.
Tembea tu. Kakaangu.
Nilishindwa kuzungumza kutokana na mazingira yaliyotokea.
Lakini ulipaswa tu sisi utuambie mapema. Ungetuambia tangu hiyo jana yenyewe, si ndio hivyo?
Jamani.
Ungejua nini cha kufanya. Unatuacha mpaka tunataharuki. Kumbe kila kitu unakijua.
Kwa hili jambo mimi ndo sitaharuki sana.
Kakaangu jamani.
Kwa sababu sisi tuna wakubwa zetu. Na mdogo akishafika hapa na wengine wote wakishapata hii taarifa, mimi naamini watu watakuwa na maamuzi makubwa.
Pole.
Du! Sasa huyo mtu mpaka ameamua kutoroka na maiti, ina maana alikuwa anamdai ama nini?
Mimi nafikiri ni sababu ya pesa tu.
Umeona maeneo ya kule? Ehe. Sasa hapa ndio kijijini kabisa. Na hapa ndio nyumbani. Umeelewa bwana? Umeona bwana, hii nyumba unaiona hii? Hivi umeona hii? Hapa ndo kwa baba.
Sawa sawa.
Nimeachiwa hapa. Sasa si unaona kule?
Ule mkorosho
Ehe. Ukitoka kule mpaka pale.
huu mti wa katikati.
Sio katikati huu hapo mwanzoni.
Ndio huu.
Huu.
Aha.
Ili lote hili ndio eneo letu. Baba kaniachia hapa. Mimi ndio nilizaliwa hapa.
Mimi leo sina maneno mengi. Ndio maana nimekwambia nimekuja kamili leo. Kwa hapa kama serikali za mtaa zipo karibu, basi tukamalize jambo liishe, mimi niondoke.
Yaani hapa kijijini sio serikali ya mtaa, umeona ile hospitali ile. Ile hospitali zahanati ile. Umeona bwana? Serikali ya mtaa ipo nyuma hapo.
Nyuma.
Yaani maana yake hapo umekuja kwenye sehemu mwafaka, yani muda mwafaka wenyewe kabisa.
Umesikia la kuongezea?
Umeona hiyo zahanati? Kwanza nataka kufanya ujenzi iwe kubwa sasa hivi, nataka kuitanua. Hapo nyuma serikali ya mitaa ipo hapo nyuma. Soko lipo hapo. Yaani huduma zote za kijamii zinazohitajika zipo. Alafu sichokijua sasa, Mungu kwenye hichi kijiji neema alioshusha. Kila utakachokipanda kinamea. Umeona hiyo ardhi? Yaani hii sio zile ardhi za kupasuka pasuka. Hii ardhi ya mchanga.
Naiona.
Umeona?
Naiona ardhi nzuri.
Kingine sasa, kwa sababu wewe una hela, ukitaka kuchimba kisima maji unauza, kwa sababu shida kubwa ya maji hapa vile visima vya kawaida vile vya kizamani vya asili. Kwa hiyo ukiweka bomba hapa, umechimba kisima umeweka bomba, maji unauza kwa sababu maji yake baridi mazuri, hamna maji ya chumvi hapa. Kwa hiyo kila kitu Mungu kajalia neema kwenye kijiji cha Nyambunda.
Labda nikwambie kitu kimoja. Umepata bahati sana. Kwa sababu maeneo yote haya sio kwa hela hiyo. Lakini kutokana na mazingira tu mimi nimeamua kutoka huku. Niende zangu huko ninapotaka kwenda.
Mimi naona twende tu tukamalize kwa sababu saizi washafungua hivi serikali ya mtaa.
Basi sawa. Malize jambo.
Tupite huku huku
Huku bwana. Hali mazingira yamekuwa sio mazuri, ila nachokiona la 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 la. Wo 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 wo.
Pakacha. Sasa mbona unaingia ndani sasa?
Naenda mara moja ndani.
Je, biashara si imeshaisha? Tumezunguka, tumemuonyesha mashamba, tumetoka hapo, tumeenda hadi serikali ya kijiji, tumeandikisha kila kitu, mzigo ushatoka. Sasa unaingia ndani, mimi nikatie changu kabisa niondoke.
Sikilize. Mimi kuingia ndani nataka nikapange kwanza mahesabu yangu yapo vipi. Sababu nilivyopata tu pale mimi nishapagawa. Kwa hiyo nikatuliza akili zangu nikaangalia mahesabu hapo vipi. Alafu sasa nijue rafiki yangu nakutoa vipi.
Sasa na mahesabu sishajulikana milioni 70 ile pale. Mahesabu nini tena unataka kupiga? Mimi nikatie changu, wewe unachukua chako, mimi nikatie changu, na mimi kama nataka nikachukue kishamba hata cha ufuta nijue na ninafanyaje sasa. Sasa wewe ingia ndani ukapiga hesabu tena baadaye imetokea masuala ya msiba, ina maana wewe umeenda kuzika, mimi ndio nishafeli.
Kibendu. Mimi uniamini. Yaani nafika kipindi sasa imani zote zinatoka. Tumekaa miaka mingapi kijijini hapa?
Baba, hiyo hela.
Tumesaidiana mangapi?
Yaani hiyo nizungumzia hela. Hela ilivyo sana chakula kilichopikwa. Uwezi ukakaa useme chakula kishapikwa na msubiri mtu aje wakati chakula kishapikwa nawe una njaa. Kila mtu afina chake, wewe chukua cha kwako, mimi nipe cha kwangu, na mimi nikajue nikapata hata kishamba na mimi. Unajua ndio nakukosa, ndio naondoka kijijini hapa. Ina maana hapa mimi nabaki peke yangu. Sina swaiba, sina rafiki, sina mtu yeyote. Unajua maisha ambayo mimi na wewe tunazo hapa kijijini.
Wewe unataka shilingi ngapi?
Sasa nataka shilingi ngapi? Nikisema nataka shilingi ngapi naweza kwambia tupige hata pasu. Nusu wewe nusu mimi. Sasa niuze shilingi ngapi vipi?
70? Yaani tupige pasu mimi na wewe, yaani milioni 70 tupige pasu. Nyumba ya babangu mimi. Acha hizo wewe. Wewe sikiliza. Mimi nitaenda kuhesabu hesabu pale nitakugea kidogo angalau cha kufikia machozi. Kwa sababu umenisaidia saidia tumeenda huku tumeenda kule.
Ha? Kwaona kingeuka moyo baada ya kupata pesa. Ah, unakengeuka moyo. Hiyo pesa ndio inasababisha watu wasizikane, sijui watu wasisalimiane, ndio hiyo pesa hiyo. Na hiyo michezo ndio inaleta yeye leo.
Nisikilize. Hatujafikia huko. Ila tunazungumza. Wewe kwani acha kununa nuna bwana. Unanuna tu rafiki yangu, hela zipo. Mimi nikiingia ndani mara moja, nikihesabu hesabu, nitakata kidogo nitakuletea. Hata kwako ndakuja.
Utaki kutoa pesa, mimi naondoka, wewe baki na pesa yako.
Sikiliza.
Ah, wewe baki na pesa yako, baki na pesa yako.
Wa. Sikiliza basi.
Ah, wewe baki na pesa yako. Ushanizurulisha mimi.
Mimi ndachota kidogo afu nitakuletea.
Wewe baki fresh tu. Wewe tumia tu.
Umeelewa?
Ndugu yangu, kwa namna ambavyo umenielezea juu ya huyo mtu, hayo mambo yake ya kishenzi shenzi juu ya ushirikina na namna yeye anavyoendesha mambo yake, yuko mtu hapa anafanana naye hivyo hivyo kimatendo, yaani ni kama yeye kabisa. Tofauti ni kwamba huyu jamaa yetu ni kijana anaitwa Mkolongwa.
Mkolongwa?
Mkolongwa.
Mkolongwa yupi unamzungumzia yeye?
Kwani wewe unamfahamu Mkolongwa?
Maana mtu namtafuta mimi babu yake ndo anaitwa Mkolongwa, na hili jina ni jina la utani.
Lakini huyu Mkolongwa anayekwambia mimi sio mzee, ni kijana tu, ila ana mambo ya kishirikina kishirikina.
Mimi nafikiri ungemshukuru sana Bwana Sendekwa kwa sababu Tendekwa ndiye aliyekutoa kwenye dimbwi la maji. Na let me ask you something. Hivi kilikusibu nini mpaka ukawa kwenye hali kama ile?
Ndugu zangu, kuna muda nikijielezea mnaweza mkaniona mimi ni mpumbavu sana. Nilikuwa naelekea nyumbani, ila njiani niliona kofia ya Nduza. Akili yangu moja kwa moja ilipelekea kuwa Nduza yuko maeneo yale. Nikajikuta na hofu na nikakimbia. Baadaye kilichoendelea sikujua ni nini.
Nduza huyu huyu Sadali mnamjua mimi au kuna Nduza mwingine?
Ndiyo huyo huyo Nduza unayemzungumzia, ndiye ambaye namzungumzia hapa.
Mimi nafikiri bana, unastahili sana kukimbia vile, kwa sababu naona ulivyoiona ile kofia Nduza ulikumbuka kipigo cha juzi na ndio kakupelekea ukafanya jambo kama hili.
Ndugu yangu, mimi naona usinikumbushe, kwa sababu kila ninapokumbuka naumia sana.
Kwani umemfanya nini Nduza? Mbona unamuogopa sana?
Hebu tuwekane sawa, huyo Mkolongwa unamzungumzia yeye anafananiaje?
Huyu ni kijana tu, ni mtu mmoja barobaro mrefu kidogo hivi, ana mwili mkubwa sana, ni mwembamba mwembamba, ni mtu fulani ambaye ameachia madevu hivi, unaelewa? Alafu anapenda sana kuvaa kofia, muda mwingi huwa anapenda kuvaa msuli.
Ah, kwa jinsi unavyonielezea huyo mtu ndo Kibendu, maana mavazi anayovaa ndo alikuwa anavaa babu yake, kamisi kwa kila kitu.
Ina maana huyo Kibendu ambaye ulikuwa unamzungumzia aliyotoroka na maiti ndio huyu ambaye sisi tunamuita huku Mkolongwa?
Ndo huyo huyo.
Ndugu, kwa huyo mtu na uhakika kwamba nao uwezo wa kuyafanya hayo. Sasa mimi nafikiri tungekusindikiza hapo ulikofikia.
Hamna shida.
Pole pole pole, ndiyo dunia. Pole pole pole, unayopitia pole.
Nduza anatembea na mdogo wangu Lumi, inapelekea mpaka Lumi anapigana kwa ajili ya Nduza, na hii hali imepelekea mimi imeniumiza sana kwenye kichwa changu. Nikamfuata, ndo haya yote yametokea.
Mbona ni kitu cha kawaida sana bro. Alafu siku zote mwenye dada hakosi shemeji. Sasa mimi naona mambo mengine ungeacha apite tu, kwa sababu hayo ni mahusiano, sio kwamba kila kitu basi ukae kama kaka tu. Yes, unampenda ndugu yako, lakini kumbuka unashindana na moyo wake.
Sawa, mwenye dada hakosi shemeji, lakini mdogo wangu ni mdogo sana. Sasa mimi nilitarajia muda wake mwingi awekeze kwenye kusoma na sio kufanya upuuzi anaofanya. Ufikiria, hata ingekuwa wewe ungejisikiaje?
Yeah, that matters. Kwa sababu nimefeel the pain that my friend feels.
Mimi nashukuru ndugu yangu.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani.
Batuli usilie, usilie,